Projectile at an angle theta from height h. Kwa nasema kwa mfano tuna height yetu ambayo ni h, lakini katika kurusha kitu tunakirusha katika certain angle. Kwa tumerusha, let's say tuko juu ya mlima, tumerusha jiwe letu katika angle fulani, au let's say kuna mnyama ambaye yuko kwenye mlima, let's say ambao una height fulani, then amekuwa ameruka au kitu chochote kile, au hata risasi labda tumerusha katika angle fulani. Kwa unasema angle ambayo tunakuwa tumerusha nayo, angle of projection ni angle theta, then tunarusha katika speed ambayo inakuwa ni u naught. Kwa hiyo cha kwanza tunachotaka tuanze kutafuta ni kutafuta maximum height. Maximum height tunakuwa tunaipataje? Chukulia kwamba hii ndio horizontal yetu, inatoka mpaka hapa, hiyo ndio h maximum. H maximum. Kwa hiyo maximum height inapatikana kwa kuconsider maximum height inapatikana kwa kuconsider vertical motion. Kuna consider vertical motion, lakini tunaangalia again equation ya tatu ya motion ambayo tunasema final ya y cube square ni sawasawa na initial ya y cube square minus 2g times distance. Lakini nasema height maximum ambapo body ikienda mpaka hapa ambapo ni height ya juu kabisa, velocity ambayo inakuwa hapo pekee ni velocity along y. Kwa velocity pekee ambayo inakuwa ni horizontal velocity, velocity along x. Kwa velocity along y inakuwa ni sawa na 0. Lakini initial y tushaisema kwamba kimtafutia huku hii ni naught cos ya angle, na tukimtafutia kwa huku ambayo ni u ya y inakuwa ni u naught sin ya angle. Kwa this is u naught tukizidisha hapo na sin ya angle. Lakini tunasema distance yetu ambayo ni s inakuwa ni sawa na maximum height ambayo ni h maximum. Kwa hiyo tunaweza tukaelezea hapa ambayo v ya y ikawa 0, then u ya y ni u naught sin ya angle jumlisha mara mbili minus 2g, then s ni h maximum. Kwa tukimake the subject h maximum inakuwa ni sawa na speed ikizidisha mara mbili sin square angle, lakini tunagawanya kwa 2g. Kwa hiyo ndio maximum height. Maximum height tunapata kutoka katika uhusiano. Then baada ya hapo kuna time of flight. Time of flight ambapo time of flight tunasema ni time ambayo hii body yetu inatoka hapa inakuja kufika katika hii distance ya hapa, tunakuwa tunaitafuta. Kwa again tuna consider vertical motion, tuna consider vertical motion ambapo tuna consider equation ya pili ya motion ambayo inasema s ya y is equal to u ya y times time minus a half gt cube square. Kwa nasema s ya y, distance ya y ni kwamba hii body yetu lesi ikifika hapa distance ya y inakuwa ni kutoka hapa mpaka hapa. Lesi ikifika hapa distance ya y inakuwa ni kutoka mpaka hapa. Hii body yetu ikifika hapa distance ya y inakuwa kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo time of flight, body inapotoka hapa mpaka hapa ambapo ndio muda wote time yake, time of flight distance inakuwa ni ile pale ya y, lakini inakuwa iko chini, kwa hiyo tunasema tunaigari kama negative. Kwa hiyo tunasema s ya y inakuwa ni sana negative h. U ya y nimeshaielezea kwamba ni u naught sin ya angle, lakini time yetu inakuwa ni sana time of flight. Kwa hiyo tukisubstitute pale nasema negative h inakuwa ni sawa na u naught sin ya angle times time, then minus a half g t cube square. Kwa hiyo this is the equation hapo kuna t na t square quadratic. Kwa hiyo ni equation ambayo tunakuwa tunaisolve ili kuweza kumpata time of flight. Time of flight. Kwa hiyo kwenye kutafuta range tumesema inapatikana kuchukua speed ambayo ni speed lakini along x tunazidisha na time of flight, ambayo x tumesema ni u naught cos angle. Kwa ni u naught tunazidisha na cos angle, then tunazidisha hapo na time of flight. Kwa hiyo time ambayo tunakuwa tunaipata hapa tunakuwa tunaisubstitute hapa, then tunakuwa tunampata range.
Kitu kingine ni velocity at any instant. Kwa hiyo tunaweza kuwa tuna velocity at any instant au any time. Kwa tunasema kitu chetu kwamba tumetoka hapa certain height tunakuwa tumekirusha na kuna angle fulani, angle theta, na speed yake hapa inakuwa ni u naught. Kwa velocity at any time tunataka tafute kwa mfano velocity hapa inakuwaje? Sasa velocity hapa inakuwaje? Velocity hapa tunamtafutaje na velocity hapa tunamtafutaje? Kwa tukiconsider hapa ambayo ni v yetu, ambayo let's say hii ni point P. Kwa hiyo velocity v, this is point P. Hii velocity v inakuwa ina component, inakuwa ina horizontal component pamoja na vertical component. Kwa huku ina v ya x na huku inakuwa ina v ya y, velocity along y. Kwa hiyo velocity along y ndio ni sasa pia na hapa hii pia hapa nika velocity along y, kwa this is our v. Kwa hiyo kumpata velocity v tunakuwa tunatumia na Pythagoras kwamba vx cube square plus vy cube square ni sawa na v square. Kwa according to Pythagoras, v cube square inakuwa ni vx cube square plus v ya y cube square. Kwa hiyo ukimpata v inakuwa ni under root ya vx plus v ya y. Kwa hiyo v inapatikana katika namna hii hapa. Lakini tunasema kwamba velocity along x haibadiliki. Kwa hiyo ukizungumzia v along x ndio ni sawa na initial along x ambayo ni sawa na u naught cos ya angle. Lakini velocity along y inakuwa ni sawa na u along y minus gt. Ni kutokana na equation ya kwanza ya motion. U ya y inakuwa ni u naught sin ya angle, then tuna minus gt, this is v ya y. Kwa hiyo kwenye v ya y hapa tunamuelezea kutoka kwenye uhusiano na vx tunamuelezea kutoka kwenye uhusiano. Kwa hiyo tunaweza tukapata velocity katika sehemu yote. Kwa hiyo ina depends on angle kwenye speed pamoja na angle. Kwa speed pamoja na angle, this is constant, then at time fulani, katika time yote ambayo inakuwa given, tunaweza tukampata hiyo velocity yetu inakuwa ni sawa sawa na kiasi gani. Na pia tunaweza kuangalia trajectory of the projectile. Trajectory of the projectile. Kwa nasema kwamba hii bodi yetu tukiwa tunairusha, kwa tumesha katika certain tunaikuwa tunairusha, inaweza kuwa labda iko katika certain sehemu hapa ambapo tunasema kwamba nikiwa katika sehemu hapa inakuwa ina y, let's say kuna y value, lakini mpaka hapa inakuwa katika na x value. Kwa kuna distance along horizontal na kuna distance along the vertical. Kwa ili tuitengeneze, tuangalie equation yake kwamba hii motion hapa kwamba motion yake inakuwa inapatikana kutoka kwenye equation gani. Tunacho consider, tunaanza kwa kuangalia kwanza vertical motion. Kwa tukiconsider na vertical motion tumesema distance along y ni sawa sawa na u ya y times time minus a half gt square. Hii ni equation ya pili ya motion, lakini distance along y inakuwa ni sawa na y. U ya y tumesema hii ni u naught sin ya angle, then tunazidisha hapo na time minus a half gt cube square. Kwa hiyo equation ya kwanza tukiconsider pia na tukicombine pamoja na horizontal, sababu tunasema hii ni two dimension, kwa tunaangalia horizontal na vertical pia. Kwa hiyo kwenye horizontal motion g inakuwa ni sawa na zero, hatuna hii samani. Kwa hiyo tunasema tu s ya x ambapo distance along x inakuwa ni sana ux pamoja na time. Kwa hiyo distance along x ni kutoka mpaka hapo ambapo tu inakuwa ni sawa na x. Ux tumeshaitafuta kwamba ni naught pamoja na cos ya angle, then tunazidisha hapo na time. Kwa hiyo tumake subject time inakuwa ni x over u naught cos ya angle, inakuwa equation ya pili. Kwa hiyo tunasema tuna time, tunaweza substitute time kwenda kwenye equation ya kwanza ambayo y yetu inakuja kusomeka ni u naught sin ya angle, time yetu inakuwa ni x over u naught cos ya angle, tuna minus a half g, then t yetu inakuwa ni x over u naught cos ya angle, then tukizidisha na v. Kwa hiyo tuna angle na cancel, sin na u inakuwa ni tan ya angle times x minus itakuwa ni nusu ya g, then itakuwa ni x square over u naught square, then cos square angle y. Kwa ndio equation ambayo tunakuwa tunaipata, ambayo tukiangalia vizuri kwamba tan ya angle ni constant value fulani, tunaweza kuweka constant, na hapa g over 2 ni constant, lakini pia tukipewa speed pamoja na initial speed pamoja na angle tunapata constant. Kwa Unaweza kuandika y is equal to b times x minus a x square. Kwa ni equation ya parabola. This is the equation ambayo ina represent